Mzigo unaanzia toilet, na bibie alikuwa akiingia toilet na anaonekana bibie huyu ana hasira kinoma, na hatujui nini ambacho kimesababisha bibie huyu awe na hasira kiasi hiki. Lakini huko toilet kuna huyu mwamba anaitwa Octet. Sasa huyu bibie amekosea choo, ameingia choo cha kiume au mwamba ndo kakosea akaingia choo cha kike, na hapa majibu bado hatujapata. Lakini bibie moja kwa moja ameingia kwenye kichoo ambacho huyu mwamba yuko ndani na hiki chuma kinaitwa Octet. Sasa huyu bibie anaitwa Beki, na Beki anajikuta ameganda chooni na hiki chuma cha kuitwa Octet. Sasa kinachowafanya wawili hawa wagande huko toilet ni kwamba mlango ukawa umejiloki, na baada ya kuhangaika sana kuweza kufungua mlango, jitihada zao zikagonga mwamba. Hivyo wakawaita sana wahudumu wa hii hoteli waje kuwasaidia kufungua mlango, lakini kwa bahati mbaya sana sauti zao zikawa hazijawafikia wahudumu wa hii hoteli. Hivyo wakajikuta wamekaa zaidi ya masaa mawili huko toilet. Sasa Octet na hubibie baada ya kukaa kwa muda mrefu sana huko toilet, hivyo ikabidi waanze kuzoeana tu taratibu, na baada ya hapo kuna kitu ambacho walikifanya. Sasa ni nini? Labda mimi nikuulize wewe, nini ambacho wawili hawa waliweza kukifanya huku toilet mpaka hii leo wanakuwa karibu kiasi hiki? Karibu kusikiliza simulizi ya huu mzigo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi ni Bry DSM. Sasa chuma kinaanza kutuonyesha mwamba anaitwa Leo, na hapa yuko na mpenzi wake anaitwa Beki. Sasa bibi Beki akawa analalamika kinoma kama amekuja kwenye huu mgahawa, lakini mwamba amekaa bila kumvutia kiti yeye akae kama mpenzi wake. Hivyo mwamba akamwambia bibi aache masiala, avute mwenyewe kiti na akae. Hivyo bibi akaona haina noma, akavuta kiti na akakaa. Na kukumbusha kama wawili hawa wapo mwaka wa 5 sasa hivi kwenye mahusiano yao. Wakiwa wanaendelea na stories hapa na pale, wawili hawa za kimapenzi. Hivyo mwamba simu yake kaita na anaambiwa kama kuna mchongo wa hela ndefu sana sasa hivi anatakiwa afanye haraka aelekee huko ili asije akapishana na gari ya mshahara. Hivyo mwamba akawa amemwaga mpenzi wake hapa Beki kama baada ya dakika 20 tu atakuwa amerudi, kuna mchongo wa chapchap anaenda kuufanya ili wapate pesa na vitu kama hivyo. Hivyo mwamba huyu akasepa na bibi Beki akawa amebaki hapa, lakini cha ajabu ni kwamba zile dakika 20 zikawa nyingi mpaka yakapita masaa mawili, huyu mwamba hajarudi. Hivyo bibi Beki akawa amechomeshwa mahindi mengi sana hapa kuweza kumsubiria huyu mwamba aweze kurudi hapa kumfata. Baada ya masaa matatu hapa ndipo tunaona mwamba anarudi. Hivyo bibie alikuwa amekasirika kinoma, kwa maana amekalishwa kwa muda mrefu hapa, na huu mwamba alikuwa amemwahidi bibie kama baada ya dakika 20 atakuwa amerudi. Hivyo mwamba akawa anambembeleza bibie aingie kwenye gari, lakini bibie akawa anakataa kwa maana ana hasira, amekalishwa hapa kwa muda mrefu. Hivyo mwamba akashuka kwenye gari akaendelea kumbembeleza bibie, lakini bibie Beki bado haonyeshi kabisa dalili za kuweza kumuelewa huyu mwamba kwa muda mrefu, na akaanza kumuuliza muda wote, ulikuwa umeniahidi kama utarudi dakika 20 lakini zimepitiliza, na sasa hivi ni saa 3 umenikalisha kwa muda mrefu, hivyo mimi nashindwa kukuelewa. Hivyo mwamba akatumia jitihada nyingi sana hapa kuweza kumbembeleza bibie, lakini bado bibie akawa haelewi. Hivyo mwamba akatoa kauli moja ya kiume hapa, sijui ni kauli zile ambazo tulikuwa tunafundishana kwenye vikao vya wanaume au mwamba alikuwa amefeli. Hivyo mjomba akamwambia bibie, kama hutaki kuingia kwenye gari basi kuanzia leo mimi na wewe mahusiano yetu tuweze kuyavunja. Hivyo chuma kikaingia kwenye gari kikawasha ndinga na kisha kikasepa hapa. Sasa baada ya pale bibi Beki akawa amerudi nyumbani, lakini alikuwa na maumivu kinoma, kwa maana tayari alikuwa ameshamzoea yule mwamba na walikuwa kwenye mahusiano zaidi ya miaka 5. Lakini leo kirahisi tu mwamba anamwambia bibie kama waachane. Hata ungekuwa wewe nadhani hii ingekuumiza sana, au niambie sasa hivi kwenye comment namna gani ambavyo ungeichukulia mtu umedate naye zaidi ya miaka 5 lakini anakuja anakuambia kama mwachane. Hivyo bibie alikuwa anatumia muda mwingi sana kumwaza mchizi na alikuwa akilia kinoma. Na baada ya hapo kuna huyu rafiki yake anakuja anaitwa Tommy. Hivyo bibie Tommy akawa anambembeleza sana bibi Beki na kumfariji kama mahusiano yapo tu, huenda labda mwamba ameamua kukutania tu na hayuko serious, huenda atarudi na atakubembeleza na mtaendelea na mahusiano yenu. Lakini bado kwa upande wa bibi Beki alikuwa na mawazo sana, hasa pale ambapo anamuona mwamba anaposti picha amependeza, amewaka ile mbaya. Hivyo bibie akiziona hizi picha pale Instagram, bibie roho ilikuwa ikimuuma mno. Na jioni inapofika, bibie Beki alikuwa akipata chakula cha jioni na rafiki yake wa kuitwa Tommy. Hivyo bibie akawa anamwambia Tommy kama anahitaji kusafiri kidogo kuelekea nje ya mji ili aweze kujifariji, aweze kuenjoy kidogo na aweze kumsahau mchizi, yani ya move on kwenye haya mahusiano ambayo alikuwa na huyu mwamba. Hivyo rafiki yake akaona bibie yuko sawa tu, kwa maana akiendelea kukaa hapa huenda akashindwa kwa sawa. Hivyo bibie anafunga safari kuelekea huko Abuja ambako anaenda kukaa zaidi ya mwezi mmoja ili walau waweze kumove on kwenye lile penzi la msela. Hivyo bibie Beki akafika kwenye moja ya hoteli kubwa sana hapa mjini Abuja. Hivyo aliyapenda sana mazingira na akajisemea kama akikaa hapa kwa muda kadhaa basi Ataweza kusahau maumivu yote ambayo yule mwamba ameweza kumuumiza, kwa maana amekaa naye kwenye mahusiano kwa muda mrefu, lakini leo hii mjomba anakuja anasema kirahisi tu waachane. Hivyo bibie kilichomleta huku ni kutaka tu kumove on. Sasa siku ya pili inapofika, kuna hiki chuma kinaingia hapa kwenye hii hoteli ambayo bibie Beki pia naye amefikia hapa hapa, na huyu mwamba kama nakumbuka mwanzoni kabisa mwa mzigo nilikuonyesha ndo yule ambaye alikuwa kule chooni. Huyu mwamba anaitwa Octet. Sasa moja ya mhudumu wa hii hotel baada ya kumuona huyu mwamba Octet, hivyo bibie akawa amemkubali kinoma na akawa anasema kama huyu mwamba ni handsome kinoma, hivyo akawa anamtamani kama awe naye kwenye mahusiano. Huyu bibie ghafla ni kama akaanza kudata kwa kichuma cha kuitwa Octet mpaka akajikuta bibie hajielewi kabisa. Hivyo bibie akawa amemkimbilia huyu mwamba na kumuomba amsaidie kubeba begi, lakini kichuma kikawa hakitaki kabisa shobo, na ikamwambia asante. Sasa mida fulani ilipofika, huyu mwamba alikuwa akiongea na simu hapa, hivyo ghafla akawa anaiona hii pisi imejimwaga hapa kwenye swimming pool na inaendelea kula upepo hapa, hivyo mwamba akawa amedata kinoma kwa hii pisi. Sasa bibie baada ya kujimaliza pale kwenye swimming, mida fulani hivi hapa akawa anapata chakula cha jioni. Hivyo bibie akawa ameingia pale Instagram kwenye peji ya Mange Kimambi, anaanza kuona picha za yule ex wake. Kuna bibie mwingine hapa anamvisha pete. Hapa ndipo ambapo bibie anazidi kuchanganyikiwa na akili inazidi kumvuruga, kwa maana ni muda mchache sana toka wameachana, ni kama wana wiki mbili tu. Sasa leo inakuwaje huyu mwamba anamvalisha mwanamke mwingine tena pete? Hivyo bibie akawa anaziona tu hizi picha na video clip kadhaa zikimuonyesha mwamba anamvalisha pete mwanamke mwingine. Sasa bibie kiuhalisia hili swala lilimchanganya na kumvuruga kinoma, hivyo akaelekea chooni moja kwa moja, na baada ya kufika huko chooni bibie akaivunja mpaka simu kwa kuitupa chini, kwa maana swala hili lilikuwa limemchanganya kidogo. Na kwa bahati mbaya zaidi bibie akawa ameingia kwenye choo cha kiume. Wakati huo bibie akiwa anaendelea hapa kuwa na mawazo mengi baada ya kufikiria sana na kuto kupata majibu. Mwamba ameachana wiki moja tu, na hii leo mwamba anamvalisha pete mwanamke mwingine. Baada ya dakika chache kuna chuma kikawa kinaingia hapa, ni huyu mwamba kuitwa Octet akawa anaingia hapa chooni, kwa maana bibie alikuwa amejichanganya kutokana na kwamba alikuwa amevurugwa ile kinoma, hivyo akaingia kwenye choo cha kiume. Sasa huyu mwamba akawa anashangaa sana kuona bibie ameangusha simu yake hapa na ameipasua, na mwamba akawa anamuona kabisa bibie kama haiko sawa. Hivyo bibie akawa hataki story yoyote hapa, akawa anataka kutoka, na ila anavuta mlango hapa, ndipo anakuja kugundua kama mlango ulikuwa umejiloki wenyewe bana. Hivyo akawa wameita sana hapa na mafanikio kiuhalisia akawa hayapo. Hivyo akakaa kwa muda mrefu sana hapa, lakini hawakuchoka, wakaendelea kuita kwa nguvu mno. Baada ya hapo ndipo ambapo msaada ulikuja, hivyo wawili hawa wakafanikiwa kutoka hapa chooni. Sasa bibie akiwa chumbani kwake akawa na mawazo sana, inakuwaje huyu mwamba kamfanyia hivyo? Lakini mbaya zaidi ni kwamba bibie mpaka simu yake ameipasua. Dakika chache baadaye mlango ukagongwa, kuna huyu mhudumu wa hoteli alikuwa amekuja hapa chumbani kwake na kumpa hii surprise na kusema kwamba kuna mtu kamwagiza amletee. Hivyo bibie akawa amepokea huu mzigo ambao huyu mhudumu wa hoteli alikuwa ameuleta hapa. Sasa bibie baada ya kutulia hapa kwenye kitanda akaanza kupekua pekua hizi zawadi ambazo ameletewa na bila kujua nani ambaye amemwagiza, lakini mawazo yake yote alijua kabisa mtu aliyeagiza huu mzigo basi huenda kuna ujumbe wake kwenye hizi zawadi. Hivyo bibie anakuja kukuta kama huyu mtu amemwagizia iPhone. Hivyo bibie akafurahi kinoma na akaanza kuwaza huenda ni yule mwamba ambaye alikutana naye chooni ndiye ambaye atakuwa amemwagizia huu mzigo, kwa maana yule mwamba aliona namna ambavyo bibie alikuwa amevunja simu yake. Hivyo bibie hapa alikuwa anafurahia kinoma. Sasa bibie akampigia shoga yake simu na kumwelezea namna ambavyo tukio zima ambavyo limeenda mpaka kukutana na yule mwamba chooni mpaka kumtumia zawadi na vitu kama hivyo. Lakini baada ya muda kidogo tena bibie akaja mpaka hapa reception kukutana na hawa wahudumu wa hii hotel. Hivyo akawa anaulizia yule mwamba ambaye siku ile walikutana kule chooni baada ya mlango kuloki yuko chumba namba ngapi. Lakini kibaya zaidi ni kwamba wahudumu hao waligoma kabisa kuweza kumwambia kama yule mwamba yupo kwenye chumba gani. Sasa bibi akaona hata wala isiwe kesi na akawa anarudi zake chumbani kwake, na baada ya kufika kwenye hizi ngazi kwa bahati mbaya bibie akawa amedondoka, hivyo akawa ametanguliza mikono chini, na baada hapo huyu mwamba Octet akawa amefika hapa na akaanza kumnyanyua huyu bibie. Hivyo bibie anapokuja kunyanyua kichwa chake anamuona mwamba Octet huyu hapa, hivyo akawa wamegongana uso kwa uso. Hapa ndipo ambapo stori zao zikawa zinaendelea tena. Hivyo bibie akawa anamshukuru mwamba kwa zawadi, lakini mwamba akawa anagoma kabisa kama yeye hajamwagizia huyu bibie zawadi yoyote ile. Sasa bibie akawa anajiuliza maswali mengi sana, hii zawadi itakuwa imetoka wapi? Kwa maana mtu ambaye alikuwa amemfikiria kama yeye ndiye aliyemwagizia hii zawadi amegoma kama sio yeye ambaye ameagiza. Hivyo akawa ameachana hapa na huyu mwamba kuitwa Octet akawa amerudi chumbani kwake, licha ya kwamba muda wote aliokaa hapa akawa anamwaza sana bibie. Sasa siku inayofuata walikutana kwa mara nyingine tena, hivyo wakawa wameenda moja kwa moja mpaka jimu pamoja, na jioni inapofika wawili hawa wakawa wanapata chakula pamoja. Hivyo bibie Beki pamoja na huyu mwamba Octet wakawa wanazidi kuwa karibu kinoma. Sasa hii leo bibie akiwa ametulia chumbani kwake akashangaa kuona mlango wa chumbani kwake unagongwa, na baada ya hapo wahudumu wa hii hotel Wakawa wanaingia hapa na wakawa wamekuja na surprise kibao, yaani ambiwa mazawadi mengi sana yakawa yameletwa kwa bibie hapa, na kumbe hii leo ilikuwa ni siku ya kuzaliwa ya huyu bibie. Licha ya kwamba bibie alikuwa amepokea zawadi kibao ambazo hata yeye mwenyewe pia hajui ni wapi zinatoka, lakini kwa haraka haraka akawa anafikiria tunakuwaza kama hizi zawadi zote zinatumwa na yule mwamba, licha ya kwamba alimuuliza lakini alikataa. Hivyo bibie akachukua simu kama kawaida akampigia shoga yake na kumuelekeza kila kitu ambacho kinaendelea huku, kama hii leo kuna zawadi nyingi sana ambazo amezipokea. Ukaribu wa huyu mwamba Octet pamoja na bibie Becky ukawa unazidi kuwa mkubwa sana, na hii leo akawa anapata chakula cha jioni tena pamoja. Sasa bibie baada ya kurudi chumbani kwake, kiuhalisia ni kwamba akawa anamuwaza sana huyu mwamba kuitwa Octet kiasi kwamba mpaka usingizi ukawa hauji, akawa anajihisi kama na hamuhamu. Hata mimi sijui ana hamuhamu ya nini, labda nyie mnaweza mkaniambia hapa kwenye comment bibie ana hamuhamu ya nini mpaka kiasi kwamba hapa kitandani anajigeuza geuza tu, hata usingizi pia hauji, hata kujifunika pia anahisi kama mablanketi huenda ni mazito. Sasa siku inayofuata wawili hawa wakaonekana tena pamoja, na hata huko kwenye swimming pool wakawa pamoja, na hata kwenye michezo ya hapa na pale wakawa pamoja. Hapa ndipo ambapo mahusiano yao rasmi kabisa yalipoanzia. Hivyo wawili hawa sasa hivi ni wapenzi bana. Lakini kumbuka kama huyu bibie alikuja kwenye hii hotel kwa sababu alikuwa anataka kumove on kwenye ile mahusiano ambayo alikuwa na yule mwamba. Hivyo kwa bahati nzuri tu ni kama Mungu akamletea kichuma cha kuitwa Octet, hivyo bibie akajikuta anazidi kuwa na furaha tu, kwa maana alikuwa na stress za mapenzi, lakini kichuma ni kama sasa hivi hizi stress zote za mapenzi kwa bibie kina solve. Sasa huyu mwamba alikuwa amemuaga bibie Becky kama siku ya kesho yeye anarudi nyumbani, kwa maana siku za kukaa kwenye hii hotel tayari zimeshaisha. Sasa na wakati mwamba anajiandaa kwa ajili ya kutaka kusepa, mara mlango akakuta umegongwa, na baada ya hapo bibie Becky akawa ameingia hapa ndani tena akiwa na kinguo cha kimitego mitego tu. Mara ghafla mwamba alipogeuka kumuona bibie akaangusha inguo, na kilichofuata hapa mwamba akalicontrol game kwa bibie, miguno milio ikawa ni mingi sana mpaka mwamba akawa anamsifia bibie, analia vizuri, wazungu wanakuja wanakataa, yani ikawa noma kweli kweli. Sasa wawili hawa baada ya kumaliza tendo hivyo akawa amepumzika hapa, na mara ghafla mlango ukagongwa, na hapa kuna bibie anaingia kwenye hiki chumba cha huyu mwamba wa kuitwa Octet. Sasa huyu bibie ni nani mpaka ameingia kwenye hiki chumba cha huyu mwamba? Huyu bibie anaitwa Aisha na ni mpenzi wake na huyu mwamba wa kuitwa Octet, hivyo amekuja kumfuma mpenzi wake akiwa na mwanamke mwingine hapa. Hivyo bibie anachukia sana na kumwambia mwamba waondoke hapa. Hivyo wawili hawa wanatoka mpaka hapa nje na wanapanda gari moja. Hivyo bibi Aisha alikuwa na hasira kinoma. Sasa bibi Aisha ndani ya hii gari alikuwa amekasirika kinoma baada ya kumfuma mpenzi wake yuko na mpenzi wake. Na upande wa pili kwa bibi Becky, yeye kwake ilikuwa ni majonzi na kujihisi kama hana bahati, kwa sababu kila mwanaume ambaye anakuja kwenye maisha yake anakuwa ni majanga tu. Hivyo bibie anampigia simu rafiki yake Tommy na kumwelekeza kilichotokea, na anaanza kujilaumu mwenyewe kwa kuhisi kama hana bahati, kwa sababu alikuja huku kwa ajili ya kumove on na alikutana na hiki chuma cha kuitwa Octet. Walau bibie alianza kusahau yale machungu kwa yule mwamba, lakini sasa hivi anajikuta ni kama amefanya makosa tena mara mbili. Na upande wa pili huku kwenye gari sasa, huyu mwamba Octet akawa anamlaumu sana huyu bibie kama aliolewa na kaka yake. Baada ya kaka yake kufariki, bibi Aisha anataka eti yeye ndo amuoe, hivyo mwamba anakataa na anasema kwamba mimi siwezi kukuoa kwa maana wewe tayari ulikuwa ni shemeji yangu, basi achana na mimi, mimi nirudi tena kule hotelini kwa mpenzi wangu, kwa maana nilishaanza kumpenda, hivyo mimi siwezi kabisa kukuoa wewe kwa sababu wewe ni shemeji yangu. Hivyo wawili hawa wakawa wanagombana sana na hata maelewano of course yalikuwa hayapo hapa. Kumbe huyu mwamba Octet analazimishwa tu kumuoa bibi Aisha kwa maana huyu bibi alikuwa ameolewa na kaka yake, hivyo kwa sasa hivi analazimishwa tu yeye ndo amuoe, yani ile kwamba kaka yako akifariki basi wewe ndiye unarithi mke wake. Na hata familia huyu mwamba Octet ikawa anamlazimisha sana mwamba aweze kumuoa huyu bibi Aisha. Sasa bibi Becky naye siku za kuweza kukaa huku zikawa zimeisha, hivyo anarejea moja kwa moja kwa rafiki yake, na licha ya kwamba bibie alikuwa anaumia sana. Na huku kwa upande wa Octet yeye pia akawa anazungumza na rafiki yake kama kwa sasa hivi hawezi kumuoa Aisha kwa maana kuna hoteli alienda alikutana na mwanamke ambaye kiuhalisia alimpenda kinoma. Upande wa wazazi wake na huyu mwamba Octet pia nao akawa wanabishana eti kwa sababu wao wana ukaribu sana na wazazi wa yule bibie Aisha, hivyo akawa anamtaka mwanao Octet aweze kumuoa yule bibie. Na hii yote eti kwa sababu huyu babake na Octet anafanya biashara pamoja na baba yake na Aisha. Sasa siku kadhaa baadaye babake na huyu bibie Aisha akawa amepoteza maisha, hivyo alifariki na bibie akawa anaumia kinoma kumpoteza baba yake mzazi. Lakini huyu mwamba Octet pia naye akawa anamliwaza bibi Aisha kwa maana bibi alikuwa amempoteza baba yake, lakini pia akawa anaambizana ukweli kama huyu mwamba Octet hampendi Aisha, lakini pia naye bibi Aisha wala hampendi huyu mwamba wa kuitwa Octet, hivyo tu ni wazazi wanawalazimisha kwa sababu wao walikuwa wakifanya biashara pamoja. Na baada ya huyu mwamba Octet kuingia chumbani akawa anawaza sana na kuwazua, kwa maana alikuwa anamuwaza sana bibi Becky kwa maana alimpenda Kinoma. Lakini kwa upande wa pili pia kwa Bibie Beki naye yuko na rafiki yake hapa, licha ya kwamba kwa sasa hivi yeye amesha hapa hataki kabisa masuala ya mahusiano, hivyo kwa sasa hivi anataka ajiishie yeye tu peke yake. Sasa hii leo huyu mwamba Octet yuko hapa mjengoni anapambwa, lakini pia upande wa pili pia naye bibie Aisha naye yuko anapambwa kwa ajili ya kuweza kuwafungisha ndoa wawili hao ambao kiuhalisia wao kama wao hawapendani kabisa. Lakini kwa huyu mwamba wa kuitwa Octet hii leo anamtunishia kifua na misuli baba yake mzazi kwa kusema kwamba yeye hawezi kumuoa Aisha kwa maana hampendi, lakini baba yake akawa anazidi kumlazimisha tu kama amuoe bibi Aisha. Mwamba akaona hata isiwe noma, hivyo akaingia chumbani akakusanya nguo zake na kutaka kusepa hapa nyumbani na kusema kwamba yeye anaenda kwa mtu ambaye anampenda, lakini yeye haiko tayari kabisa kuweza kumuoa bibi Aisha. Lakini kwa halisia pia naye bibi Aisha alikuwa kama hataki hivi kuolewa na huyu mwamba wa kuitwa Octet. Sasa bibi Beki akiwa hapa nyumbani na shoga yake, mara ghafla wanakuta mlango umegongwa, ile kufungua wanakuta ikichuma cha kuitwa Octet hiki hapa. Hivyo bibie akabaki mdomo wazi tu kuanza kumshangaa huyu mwamba amepajuaje na imekuwaje mpaka amefika hapa na ilikuwaje ile siku anachana hotel. Hivyo bibie huyu akawa anashangaa kinoma, mwamba amejuaje kama mimi niko hapa? Na baada ya kukaa kupiga stories za hapa na pale, mwamba akawa amemfungukia mambo mengi sana bibie Beki na kusema kwamba anampenda kinoma na hawezi kabisa kuishi bila yeye, hivyo anatamani sana kama waingie kwenye mahusiano na kama inawezekana pia waweze kuoana kabisa. Hivyo mwamba Octet anamuelekeza kila kitu bibie Beki mpaka ile siku ambayo mwamba kumbe kwao alitoroka na kuelekea kwenye ile hoteli baada ya kulazimishwa sana kuweza kumuoa bibie Aisha. Hivyo bibie akajikuta analia baada ya story hii kupewa, lakini pia naye bibie akampa mwamba histori ambayo ilimuumiza sana kwenye maisha yake ya mahusiano, kama alikuwa na mchizi hivyo aliachana kimasiala. Na bibie baada ya dakika chache akapita kwenye peji ya Mange Kimambi kuona mwamba anamvalisha pete mwanamke mwingine, hivyo hiyo ikawa imemuumiza sana. Hivyo wawili hawa wakawa wanalia hapa, lakini haya ilikuwa ni machozi ya furaha kwa maana wakakumbatiana hapa. Hivyo wawili hawa mahusiano yao yakawa yameanza upya. Kwa baada ya miezi kadhaa wawili hawa wakawa wanazidi kupendana tu, na mwisho wa siku wakajikuta wameoana kabisa. Baada ya hapo kilichofuata ni kuanza kutafuta watoto tu ili kuendelea kutengeneza familia na vitu kama hivyo. Na baada ya hapo ninapokuwa mwisho wa huu mzigo, hebu niambie kwenye comment umeionaje hii. Asante kwa wewe ambaye umetazama kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini pia asante kinoma noma kwa wewe ambaye umesha subscribe na kutani on notification bell ili uwe mtu wa kwanza kupata mizigo yote ambayo nakuwa naiweka hapa. Na in case ni mara yako ya kwanza kabisa bado hujasubscribe, basi fanya hivyo kwa sababu uhondo utakuwa unakupita kama bado hauja subscribe. Mimi naitwa Bright DSM, mtoto wa Simba ni Simba. Tukutane kwenye recap nyingine. Bye.